Ndio nikuoneshe Allah hawezi patikana kwa Biblia rafiki yangu, kwa sababu Allah ni jina la Kiarabu na hawezi patikana kwa Biblia kwa sababu Biblia imeandikwa na Kiswahili. Ama ni uongo?
Sijaamini.
Naomba uje rafiki yangu nisalimie. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Unaitwa nani rafiki yangu?
Dennis Maruba.
Na Kiogoro?
Dennis Maruba.
Enomo usi. Njoo sana sema. Njoo, njoo.
Njoo Dennis.
Ya, oma hiyo.
Unajua Makabayo natafuta kwa dibaji haipatikani.
Ndio.
1:53, lakini imepatikana kwa sahihi.
Inasemaje? Ehe.
Inasema
Ndio. Safi.
hata
Tom, sikiliza hiyo haya, ukatae Biblia. Twende.
Waisraeli walilazimika wajifiche katika makimbilio ya siri huko na huku.
Ndio. Safi. Huko. Safi. Ndio.
Siku ya 25 ya Kislevi
Ya kese. Keselfu. Twende.
mwaka wa 145
Safi. Machukizo.
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika mji wa Uyahudi kila upande walijenga
Safi. Safi. Ndio. Ndio.
vidhabahu vya miungu,
Safi.
wakavukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria
Safi. Maliza. Sasa wewe sikiliza wewe Tom, na Torati.
na vitabu vya sheria
Na Torati.
na vitabu vya sheria
Safi. Vipata.
walivyovipata
Safi. Virarua, virarua, vipande vipande.
walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza.
Twende. Moto. Maliza.
Mtu yoyote
Sasa sikiliza Tom, wewe after Torati kushikwa na Wayahudi wakaichoma na wakairarua ikatoka duniani. Sasa mtu yoyote kama Tom hivi, ndio.
yoyote aliyepatikana na kitabu
Yaani wewe Tom ungepatikana na Torati hizo siku,
au aliyeonekana anaifuata sheria alihukumiwa kufa.
anaifuata sheria. Kwa nini? Kwa hivyo hakuna Torati duniani rafiki yangu, na ukipatikana nayo na Wayahudi unauawa. Karibu Anwari, huyu jamaa huyu. Njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Huyu huyu. Kasema Korani Kiarabu, sijui nini nini. Huyu huyu huyu. Anasema ana haraka na usimuulize swali ngumu.
Haya.
Huyo mwenye t-shirt.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd. Kwanza Wakristo mpo? God is good and all the time, that is his nature.
Nature.
Kumbe mpo eh?
Tuko.
Huu ni mkutano wa amani. Waislamu na Wakristo wanakuja pamoja, wanazungumza maneno ya Mungu ili ijulikane ukweli. Sawa sio sawa? Vitabu vimewekwa pale, kuna Biblia, kuna Qur'ani. Hiyo Qur'ani unaiona hapo, kama kuna mtu ana maswali itajibu, Biblia nayo itajibu. Vitabu viseme, tusidanganywe katika manyumba ya ibada na viongozi wa nyumba za ibada. Hapa tunaweka kila kitu wazi, ndo yule anayetaka kujua ukweli ajue hadharani. Sawa sio sawa? So kama una shaka, una swali, njoo uliza. Haya, nianze na nani? Nichukue swali yake nimsaidie kama naweza. Huyu au huyu au huyu, yupi?
Huyu alikuweko.
Nianze na huyu nikuje hivi.
Unakuja kulia.
Kwa huyu. Baba, una swali yoyote ile ukijibiwa unaweza kuwa Muislamu?
Swali yenye naweza jibiwa ni kuwa Muislamu.
Wewe unaona ni ngumu sana hiyo swali yani. Waislamu wakikujibu tu unakuwa Muislamu. Haya, swali gani? Ile ngumu kabisa, ile wachungaji imeshinda wao.
Oh. Je,
Ile wachungaji wakisikia wanatoroka.
Yesu ni mwana wa Mungu?
Hiyo ndio swali unauliza.
Kama si mwana wa Mungu mtasilimu.
Ijibiwe kulingana na Qur'ani au Biblia?
Biblia sababu ndio standard.
Sasa hiyo swali unaona unaniuliza mimi, tunamuuliza Yesu. Akitujibu tufuate jibu yake, sawa?
Sawa sawa.
We Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Kama ni mwana wa Mungu, utuambie wewe ni mwana wa Mungu.
Na kama wewe si mwana wa Mungu, utuambie wewe ni mwana wa nani? Sawa sio sawa? Biblia ikikujibu unasilimu, sawa sawa.
Tuende kazi.
Yohana 1:49.
Twende kazi.
Sasa mwenyewe anaulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akijibu atuelezee ni mwana wa nani.
1:29.
Kama ni wa Mungu aseme ni wa Mungu, na kama si wa Mungu aseme ni wa nani. Sawa? Soma sasa 1:49 inasemaje?
1:29. 1:49 inasema hivi, Nathanaeli
Huyu ni Nathanieli
akajibu, Rabbi,
akajibu, Rabbi, yani Kiyahudi maana yake mwalimu, mwalimu.
wewe u mwana wa Mungu,
Sikiliza swali anaulizwa Yesu direct on his face. Are you the son of God? Wewe ni mwana wa Mungu?
ndiye mfalme wa Israeli.
Mpe. Unasikia swali Yesu ameulizwa?
Nimesikia,
Wewe ni mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli, sawa? Kujibu Yesu anafaa kutueleza yeye ni mwana wa nani? Acha na simu, usimchat na mchungaji hapa, mchungaji akusaidii.
nilikuwa nasoma hiyo sababu ni Biblia.
Oh, sawa. Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Kwa Mungu
Akitoa jibu atatuelezea yeye ni mwana wa nani, sawa? Kama si wa Mungu aseme, sawa? Sawa.
ni sawa,
Mpe sasa Yesu ajibu swali. Wewe Yesu, tujibie swali. Wewe ni mwana wa Mungu?
Yesu akajibu akawaambia,
Sasa Yesu sasa alipoulizwa are you the son of God, wewe ni mwana wa Mungu? Akajibu akawaambia, hakumwambia Nathaniel, anatuambia sote.
kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini,
Anamwambia Nathanieli, kwa sababu nilikuona chini ya mtini ukaamini, nilikuona under fig tree na ukaamini.
utaona mambo makubwa kuliko haya.
Mpe hii ya kuitwa mwana wa Mungu anaita mambo makuu.
makubwa
Ni mambo makubwa sana. Huwezi kuclaim hivi hivi Mungu ana mtoto. Yesu anasema hiyo ni mambo makubwa sana, si vitu issue, small issue, ni very big issue. Haya, sikiliza hiyo big issue. Ndio tukiwaambieni hii mambo ya mwana wa Mungu acheni, amusikiagi. Yesu anaita mambo makubwa haya.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Yesu anasema amin amin nawaambia, anaambia watu wote. He is giving now the answer. Amin amin, anakula kiapo, anasema saa hii nawapatia jibu, mjue mimi ni mwana wa nani. Sasa anaendelea,
mtaziona mbingu zimefunguka
anasema mtaona mbingu zimefunguka,
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
wakikwea na kushuka juu ya mwana wa mwana wa mwana wa Mungu au wa Adamu.
Adamu, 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 Adamu.
Mpe. Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akajibu akasema yeye ni mwana wa si wa nani.
wa Mungu, wa Adamu, wa Mungu.
Kwa hivyo umejibiwa na Yesu.
Bado sijaridhika,
Oh, bado hujaridhika.
nisomewe Mathayo 1.
Unapinga Yesu?
Nataka kuuliza sababu Mungu mwenyewe naye atuambie, tumuulize naye Mungu atuambie kama ana mwana.
Sasa si Yesu.
Mathayo 3:16.
Ngoja. Sasa hii si unajua, sasa hatujauliza Mungu, tuliuliza Yesu. Ngoja kidogo, tusiconfuse nini vile ulivyoniuliza. Hujaniambia tuulize Mungu, ulituambia tuulize tujue Yesu kama ni mwana wa Mungu. Tulimuuliza Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu. Badala ya kusema mimi ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa si wa nani?
Adamu.
Si wa Mungu. Huyu Yesu aliposema hivyo, tukubali au tukatae?
Mathayo 21:21 kwanza.
Kabla tuende Mathayo, uje tutaenda Mathayo tukatai, tusiende another topic, tusiende another person.
Ndio
Sasa uje tukwenda kwa Mungu, tutaenda kwa Mungu hatukatai.
haya.
Kwanza hii statement ya Yesu ya kusema Yesu mwana wa Mungu ni mwana wa Adam, tukubali au tukatae?
Unajua umetuambia vizuri kitabu iseme. Sasa mimi sikutaka nitumikie yangu, ningetaka Biblia tuiulize naye itujibu sababu
Sawa. Unaona hiyo yako hatukatai, tutaenda. Ngoja mwalimu, hiyo yako tutaenda, hatukatai, hatujafika huko. Hii hapa sahihi andiko tumesema Yohana 1:49 ambaye Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akajibu akasema yeye ni mwana wa Adam. Hii ni kweli ama ni urongo?
ni kweli, maana Yesu mwenyewe alitumikia hiyo sababu alikuwa mwanadamu halisi na alikuwa Mungu halisi.
Tukubali au tukatae?
Si mwana wa Mungu, ni Mungu halisi.
Yes.
Umempandisha status sahihi. Alikuwa MP, sasa ni president. Si ulisema ni mwana wa Mungu, sasa unasema ni Mungu hasa. Unaona sasa confusion ishaanza. Sasa swali moja na kupiga nayo. Is Jesus the son of God or God himself? Unaona confusion sasa. Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu?
Wacha nijibu na Biblia.
Ajibu na Biblia.
Yohana 14.
Hebu huyu.
Utuonyeshe Baba yatutosha.
Ehe.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Eh. Mpe. Hiyo ina nini?
Umeniuliza swali kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Ndio maana nimejibu na hiyo wakati Filipo alimwambia tuonyeshe Baba, akamwambia aliyeniona mimi amemwona Baba.
Tukubaliane, tukubaliane, tukubaliane.
Yes.
Wewe unatetea Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu?
Yote.
Yote. Yesu ndo Mungu na ni mwana wa Mungu.
Yes.
So Jesus is God and he is the son of himself.
Of God.
Son of himself.
Yes.
Wewe unafikiria kweli? Yaani Yesu amejizaa. Yeye ndo Mungu na akajizaa akawa mwana wa Mungu.
Mwalimu, tupe maandiko yenye inakataa hiyo.
Hiyo ni confusion hiyo. Unajua tunachofanya, tunataka tukutoe kwenye confusion.
Yes.
Tusikuchanganye. Angalia wewe, si unaitwa nani?
Mr. Tom.
Una mtoto?
Yes.
Wewe umejizaa au ni mtoto amezaliwa?
Mimi nimezaa mtoto wangu huyo nimejizaa.
Umejizaa. Kwa hivyo wewe ni mtoto wako.
Yes.
You are the same. Kwa hivyo mtoto akifanya uhalifu tunakupiga wewe.
Yes, unaweza kuja uniuliza kwa nini amefanya uhalifu.
Haiwezekani.
Tuende kazi.
Angalia, wewe ni wewe, mtoto wako ni mtoto wako. You are two different people. Watu wawili tofauti. Yesu ni Yesu na si mwana wa Mungu wala si Mungu. Yesu ni mwana wa Adam na sio Mungu. Andiko uliotoa, Yesu hakusema mimi ni Mungu, alisema aliyeniona mimi amemwona Mungu. Aliyeniona mimi amemwona Mungu. Maana yake nini? Maana yake Rigathi akija hapa Gachagua, si unamjua Rigathi Gachagua? Akisema ukiniona mimi umemwona Ruto, yeye ni Ruto? Sio Ruto. Maana yake yeye anafanya kazi na Ruto. Unanielewa vizuri? Kwa sababu yeye ni deputy nani? President. Ukitaka kufika kwa president unapitia yeye. Kweli urongo? Kweli urongo?
Sawa, umekuja vizuri mwalimu.
Sasa ili ufike kwa Mungu unapitia Yesu, kwa sababu Yesu anafundisha maneno ya kumjua nani? Mungu. Yesu sio Mungu. Yesu alikuwa anatupeleka kwa Mungu. Hawa ni watu wawili tofauti. Ulisoma Yohana 14 ngapi?
8.
Anzia moja. Mbona uliruka moja? Yesu sasa moja anzia.
Inasema hii ni aya yako ya mwisho, dakika zimeisha.
Naenda kwa Jackson.
Inasema msipeleke moyoni mwenu,
Sikiliza baba. Msifedheheke moyoni mwenu,
mnamwamini Mungu,
mnamwamini Mungu. Hiyo ni one.
niamini na mimi.
Niaminini na mimi pia mpe. Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
Pia
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
na Mungu.
Hao ni wangapi? Wawili tofauti. Yesu si mwana wa Mungu wala si Mungu. Nafikiri nimekutibu.
Kwanza ni watatu.
Haya, mpe
Haya, hiyo ni swali lingine.
huyu. Nimalizane na huyu kisha ndo nimalize nishuke sasa.
Madakika ya maisha, utarudi baadaye tu.
Naam.
Mpe Ustadh Salim. Kwanza ni watatu, hata sio moja.
Mungu ni watatu.
Anasema hivyo, ndio huyo.
Mathayo 28 28:19.
Asante sana. Haya.
Isomwe kwanza ndio uendelee nayo.
Inasomwa, hakuna wasiwasi. Msiwe na wasiwasi ndugu yetu. Tunaenda taratibu tu.
Mathayo ngapi ngapi?
Hapa hakuna mtu anadhulumu mwingine. Sisi sote tunaenda iko.
29:19. Mungu
18, anzia 18 19 hapo.
29:18. Mungu ni watatu. Haya. Mara akawakazia wakazishika nyavu zao.
28:19 Matthew.
28 sio 29.
Yes.
Oh, 28:19.
Hapo na alikuwa anataka hiyo.
Inasema, basi endeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, patie mic. Haya, hebu tueleze hiyo aya inasemaje? Hawa wanataka kusikia. Naona vile wamekaa hapo, wanataka kupata faida kutoka kwako na faida kutoka kwangu. Wakienda nyumbani, mtu asitoke kiwanja bure. Haya, waelezee hiyo basi inasemaje?
Kwa sababu umesema ielezwe vizuri, wacha aanzie 17 afike 19 hapo.
Yes. Haya, sasa.
17. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Ndio. Ehe. Ehe.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ehe. Ehe. Mhm. Ndio.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Eh. Ehe. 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 Ehe.
Mwalimu, ni baada ya Yesu kufufuka kaenda mbinguni, na kutoka kabla hajakuja kurudi mbinguni rasmi, alienda kukutana na wanafunzi wake, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni duniani kote mkafanya mataifa yote wakiwa Waislamu, hata ndugu yangu naye atabatizwa kwa wanafunzi wangu, wakiamini mtawabatiza kwa jina la Baba, la Mwana kama yeye Yesu na Roho Mtakatifu, ambaye yeye amesema baada ya kwenda atamtuma.
Ehe. Asante. Haya.
Sasa nafikiri nimemalizia hapo.
Imesema kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Imesema Mungu watatu.
Yesu.
Hawa ni Mungu.
Sikia.
Ngoja kidogo.
Imesema akawasujudia. Nani anastahili kusujudiwa?
Taratibu tu. Ukawabatiza kwa jina la Mwana na Baba na Mwana na Roho. Baba tunajua ni Mungu. Tunajua kabisa, hata mimi najua hiyo. Kwa mujibu wa Biblia.
Asante.
Baba inamaanisha Mungu kwa mujibu wa Biblia. Je, mwana pia ni Mungu?
Yes.
Ni Mungu. Andiko gani nasema mwana ni Mungu?
Mwana ni Mungu.
Andiko gani nasema mwana ni Mungu?
Yohana 1:19.
1:19 Yohana.
Mambo ni ya Yohana 1:19. Leo Yohana inasema Yesu ni Mungu. 1:19 inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipomtuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ngapi unataka?
Oh, amesema ni 18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Aha. Ndio.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Umekubali Yesu mwana wa Mungu ni mwana
Biblia inasema hivi, Mungu mwana pekee aliyo kifuani cha nani?
cha Mungu, ndiye alimfunua.
Kati ya hawa wawili, mwana na baba, nani boss?
Bosi ni Mungu na kuna Biblia inasema
No, who is the boss? Because hawa wawili lazima kuwe na boss. Lazima kuwe na boss. Na hawezi toshana. Hawa Mungu wote wametajwa hapo kwa Biblia, wametoshana.
kuna Mungu Baba, Mwana na Roho.
Hawa katika hawa watatu, boss ni nani? Boss ya hawa wote ni nani?
Yesu ametuambia katika Yohana 14, mimi na Baba ni moja.
Ndio nauliza hivi, kati ya hawa watatu bosi ni nani?
Mimi nafuata Biblia, mimi na Baba ni moja.
Asante sana. Na mimi sitaenda mbali. Tumetoa kitabu cha Yohana. Na mimi nitatoa Yohana 14 28 29. Kitabu cha Yohana.
14.
28 nafikiri.
14:28.
Ndio.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Mimi naenda zangu tena narudi kwenyu,
Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Ndiyo. Nafanya nini? Yesu anasema mimi naenda kwa Baba, kwa maana Baba
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
kuliko mimi.
Haya. Bosi ni nani?
Bosi ni Mungu.
Anasema baba ni mkuu kuliko nani?
Ndio maana Yesu alikuja kututafuta tuende kwa Mungu.
Ngoja kidogo, sisi tulikuwa tunatafuta bosi. Tulikuwa tunatafuta bosi. Tumepata bosi ni nani?
Ni Mungu
Kuliko nani?
kuliko Yesu
Sasa wewe unaamini Biblia?
kabisa.
Kabisa. Ikisema kitu utakubali ama utakataa?
Nitaikubaliana 100%.
Utakubali. Saa hii tunaongea, saa hii tukiwa hapa kwa Jenga. Saa hii Yesu yuko wapi saa hii?
Yesu yuko mbinguni
Ako mbinguni. Kule mbinguni saa hii tunaongea hapa. Ni nani huko? Yeye ni nani?
huko. Yeye ni Mungu. Kwanza Biblia inasema yeye ni kuhani mkuu wetu mbinguni, anatutetea sasa.
Ndio nauliza hivi. Ndio tumesema mimi na wewe sisi watu wawili, kila mtu atoe maneno yake na mimi nitoe yangu, ndio hao wapate faida wakienda nyumbani. Sasa kule mbinguni saa hii tuko kiamaiko hapa. Yeye ni nani? Cheo chake kule ni nani?
Tukirudi kwa Mathayo 28 inasema alipewa mamlaka yote mbingu na nchi.
Nauliza akiwa mbinguni saa hii.
Akiwa mbinguni ako kwa yeye ni mwana wa Mungu huko.
Kwa sababu yuko mbinguni. Kule yeye ni nani sasa huko? Kule yeye ni mwana wa Mungu.
Yes.
Kwa hivyo kule yeye sio Mungu.
Ni Mungu mwana aliye kifuani kulingana vile Biblia tumesoma.
Hebu tuulize Biblia.
Yes.
Natoa andiko moja tu. Moja tu tuangalie na mimi. 7:55 kitabu cha Matendo.
Matendo inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Hiyo. Aha. Hebu kwanza mpatie microphone. Wewe unajua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza danganya.
Hawezi.
Huo ni Stefano amejazwa Roho, na Roho Mtakatifu hawezi sema uo.
Mtakatifu. Uongo.
Haya, twende kazi sasa. Twende.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Kwanza, step ya kwanza tunaambiwa Roho Mtakatifu anasema Yesu kule mbinguni amesimama upande wa kuume wa Mungu. Mwenyezi Mungu yuko hapa na Yesu yuko hapa kando, amesimama hapa. Ehe.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Ndiyo. Ehe. Mwana wa nani? Ehe. Ehe. Mpe microphone. Kwa hivyo tunaambiwa Yesu akiwa mbinguni amesimama mkono wa kuume wa Mungu akiwa mwana wa,
Mwana wa damu
kwa sababu yeye ni nini?
ni mwana wa damu.
Kwa sababu yeye ni nini? Timotheo wa kwanza 2:5. Hapo najua huwezi kunijibu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Je, Mungu ni mmoja. Paulo anatuambia Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndio. Nani huyo?
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Nani? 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 Haya, mpatie microphone.
Mimi nimekubali.
Je, kakangu. Je, ni mimi nimesema?
Biblia imekubali.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Sasa leo mkubali hata nyinyi mubatizwe tumfuate Yesu.
Ngoja kidogo. Tumeelewana Yesu ni mwanadamu.
Yes, yako mbinguni kwa ajili yetu.
Hiyo ni mambo mengine itakuja. Lakini tumeelewana na maandiko vile imesema. Tumeelewana?
Hapo iko sawa?
Iko sawa.
Yes.
Iko sawa kabisa.
Kabisa.
Haya. Haya. Nipe huyu mwingine. Nafikiri hiyo swali kwanza tumemaliza hiyo. Sasa tuende kwa nyingine.
Haya.
Nafikiri kila mtu ako na kalamu yake na karatasi. Unataka kuuliza swali? Unaweza ingia tu pale ndani tu, kuna nafasi. Ndugu yangu, na mwangalie dakika zangu mniambiage ni ngapi ile zimebaki. Hazijaisha Anwar, mimi najua. Karanja kwani ameenda wapi? Haya.
Ustadh Hassan Kariuki.
Imeisha.
Obadia.
Obadia, Mkristo Muislamu?
Kristo.
Una swali?
Na swali na nataka nipongeze zaidi maneno ya ndugu yangu hapa.
Ehe. Naam.
Tukitazama katika Biblia
Wanasema wakati unabii ulikuwa unafanyika, tazama, Gabrieli alimwendea Mariamu akamwambia, utamzaa mwana kwa Roho Mtakatifu, hautapachikwa mimba, naye ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Inamaanisha huyu Imanueli ni Mungu.
Tulia kidogo eh. Pole pole. Hiyo maneno yako mazuri.
Nilikuwa napongeza.
Subiri. Hiyo maneno yako ni mazuri sana. Imeandikwa wapi? Hiyo hapa Biblia. Imeandikwa wapi? Unajua kelele, fujo, stage. Statement police station. Kesi mahakamani. Hapa ni maandiko. Hiyo maneno mazuri imeandikwa wapi? Hiyo maneno yako mazuri, where is it? Haya, kitambo unafanya mazoezi, mpe huyu.
Haya, fanya research.
Fanya research. Baba, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bernard.
Bernard. Una swali au unataka kuwa Muislamu?
Mimi niko na maoni, sina swali.
Maoni yako gani?
Maoni yangu mwanzo ningewashukuru kwa mchana huu wa leo, kwa sababu hapa ni kufundishana.
Yes. Kweli.
Waislamu ni wandugu wapenda Mungu na sisi Wakristo ni wandugu wapenda Mungu.
Kweli.
Lile jambo ambalo ningetaka kuliweka huru hapa ni moja, kwamba katika Ukristo sisi tunaamini kuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio atakuwezesha kuelewa hii Biblia.
Yes. Kweli.
Bila Roho Mtakatifu kukufundisha kuelewa hii Biblia, ukitumia akili za kibinadamu, tutakuwa mahali ambapo tuko kila mtu akiongea kibinadamu kila ambaye anaelewa, lakini kulingana na Mungu, yule ambaye Mungu atamweka roho wake kuelewa hii Biblia ndio huyo huyo ambaye atalitambua neno la Mungu.
Yes. Yes.
Lakini sisi na akili zetu za kibinadamu hatuwezi kuisoma hii Biblia na tukaitafsiri kulingana na Mungu.
Subiri kidogo. Kidogo. Unamwamini Roho Mtakatifu?
Namwamini Roho Mtakatifu.
Akikuletea kitu utachukua? Akikuletea kitu zawadi utachukua?
Hapa siwezi kujibu zaidi ya hapo. Yangu yalikuwa ni maoni.
Nasema, nauliza hivi, hiyo ni maoni yako.
Yangu yalikuwa maoni.
Unamwamini Roho Mtakatifu?
Ninamwamini Mungu, ninamwamini Kristo na ninamwamini Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akikuletea zawadi akakwambia shika, utachukua?
Sitaki kujibu kwa sababu nimesema ninaamini.
Kama unamwamini huyu Roho Mtakatifu, huyu anadanganya? Anadanganya Roho Mtakatifu? Hadanganyi, sawa?
Haya ni maoni yako, lakini mimi siwezi kufuata maoni ya kibinadamu.
Sawa.
Nafuata maneno ya Roho.
Sawa. Una swali?
Yangu yalikuwa maoni tu.
Hiyo maoni yako. Sasa huyo Roho Mtakatifu anakupa zawadi uende nayo usome 16:103 Qur'ani.
Siwezi nikasoma kwa sababu lazima niwe na Roho Mtakatifu.
Ngoja isome andiko. Ngoja isome andiko.
Kwani Roho Mtakatifu sasa yuko?
Roho Mtakatifu soma hiyo
Sasa mpigie simu akuje.
Qur'ani 16:103.
16 mia na
103 kama subiri kidogo, usiende. Tulia kidogo.
16.
103 Roho Mtakatifu ameiteremsha Qur'ani.
16:103.
Naam.
Na bila shaka tunajua kwamba wanasema yuko mtu
Naam. No, 16:102.
sema. Njoo basi, njoo tusikize roho.
Baba tulia.
Yaani Jibril
Yani Jibrili.
ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki ili kuwadhibitishia wale walioamini na kuwa waongofu.
Tulia sasa. Mpe.
Anayo.
Tunaambiwa Roho Mtakatifu ameteremsha hii Qur'ani kwa Muhammad. Na wewe umesema unamkubali Roho Mtakatifu na ameteremsha Qur'ani. Uko tayari kufuata Qur'ani iliyoteremshwa na Roho Mtakatifu?
Mimi nimesema mimi ni Mkristo. Kwa hivyo huyo Roho ambaye anatufunulia mambo ya sijui nani huyo mwingine umemtaja, huyo mimi simwamini, ninamwamini Kristo.
Umekataa kumwamini Roho Mtakatifu. 3:28 Marko, sikiliza hiyo sasa.
Mambo ni ya Malaika
Roho Mtakatifu aliyeteremsha Qur'ani, na imeletwa Qur'ani na Ruhul Qudus ambaye ni Roho Mtakatifu, wewe unakataa kufuata. Sikiliza Yesu anasemaje?
3:21 28 inasema, amin nawaambia
3:28. Yesu anawaambia sasa, amin amin nawaambia, dhambi zote wanadamu, dhambi zote watasamehewa.
dhambi zote watasamehewa,
Na huyu amemkufuru Roho Mtakatifu, amekataa kufuata kitabu ilicholetwa na Roho Mtakatifu.
dhambi zote watasamehewa wanadamu,
Wanadamu dhambi zote watasamehewa.
na kufuru zao na ukafiri zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Naam. Bali mtu atakaye mkataa Roho Mtakatifu aliyeteremsha Qur'ani,
hana msamaha hata milele.
huna msamaha mpaka ufuate Qur'ani.
Roho Mtakatifu umekataa,
Roho Mtakatifu umemkataa, umekufuru, utasamehewa na Mungu mpaka ufuate Qur'ani. Mpe huyu mwenye miwani.
anayo.
Umefanya mazoezi ya kutosha?
Naam,
Uliza swali. Hii ya Emmanuel imekushinda. Uliza swali. Uliza swali sasa. Do you have any question? Au unataka kuwa Muislamu?
sidhani kama naweza kuwa na siwezi.
Mungu akipenda. Unajua huwezi, kwa sababu Mungu bado hajapenda.
Mungu amependa niwe Mkristo na Allah hajakubali niwe Muislamu.
Sawa, ni kweli yako. Allah.
Tuelewa, Allah hajakubali niwe Muislamu, ila Mungu amependa niwe Mkristo.
Nini maana ya Allah?
Allah wanasema ni Mungu wa Waislamu, na mimi naamini Mungu ni Mungu mmoja.
Hakuna. Imeandikwa wapi Allah ni Mungu wa Waislamu? Leta andiko.
Qur'ani yenu mimi wameniambia tunatumia Qur'ani.
Nikufundishe Allah maana yake? Nikufundishe Allah maana yake?
Nifunze, lakini siwezi kubali.
Mpe hiyo Qur'ani moja moja, tamko neno Allah. Maelezo. Qur'ani moja moja, neno tamko Allah.
Inasema moja moja, Suratul Fatiha.
Hii kusema Allah ni Mungu wa Waislamu, hiyo ni maneno yako. Tia katika mfuko wa nyuma, enda nayo.
Ati kuna Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo.
Qur'ani moja moja, enda neno tamko Allah, nimekuwekea alama.
Allahu Akbar. Inasema
Maelezo, maelezo.
Qur'an. Maelezo Alif Lam Mim.
Tamko Allah, nimekuwekea kalamu hapo. Tamko hili Allah. Teremka kidogo chini
Inasema akili.
katika maelezo.
Sio kwa maelezo baba.
Tamko hili Allah. Umeiona sasa, ndio hiyo.
Na tamko
Na tamko
la sad.
nimekuwekea kalamu hapo.
Ai, sioni baba. Maelezo hii. Sijui maelezo.
Wewe uko Bakara bana.
Ai, pole baba. Ai, niko Bakara baba.
Uko Bakara alif lam mim.
Inasema tamko Allah
Sikiliza, tamko Allah, Allah
Allah hulitamkia
halitumiki,
halitumiki ila kwa jina la Mwenyezi mwenye kuumba,
halitumiki ila kwa jina la mwenye kuumba, kama vile
kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili.
kwa Kiswahili.
Kwa hivyo
Tulia sasa. Kwa Kiswahili ni Mwenyezi Mungu ambaye tunakusudia ndiye aliyeumba kila kitu. Kiarabu Allah, kwa Kiswahili Mwenyezi Mungu. Mpe.
ndio tafsiri sawa ya Allah.
Mwenyezi Mungu ndio tafsiri sawa ya neno Allah. Umenielewa sasa? Allah, hebu rudia tena.
Sijaelewa na sijaamini kwa sababu hii Qur'ani hajaisoma vizuri.
Hebu kidogo arudie.
Hajaisoma vizuri hii Qur'ani ndugu yangu.
Aisome vizuri, mpe arudie. Hebu mzee soma.
Hebu
Yeye mwenyewe asome, yeye mwenyewe asome.
hiyo darasa nilikuwa thamini, nilikuwa usome mwenyewe.
Mpe asome mwenyewe.
Haya, soma ndio hii.
Msoma. Na usome vile ilivyoandikwa.
Haya, soma.
Wanasema tamko Allah alitumiki ila kwa jina la Mwenyezi Mungu kuumba, kama vile linavyoumba tamko Mwenyezi Mungu.
Tamko Allah. Unasoma vibaya, rudia. Rudia, soma ilivyoandikwa.
Tamko Allah
Tamko Allah, enda pole pole.
alitumiki ila kwa jina la Mwenyezi kuumba,
La
la mwenye kuumba, kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu.
hali. Unaona sasa? Maliza.
Maliza. Mwenyezi Mungu.
Kwa Kiswahili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo tafsiri ya sawa ya Allah. Na sijaelewa hii Allah inatoka kwa lugha gani?
Unaona sasa? Nisikize, Allah ni Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiswahili ni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuumba. Yaani hata Kiswahili kidogo kidogo inakushinda hivyo. Hii hujua ni lugha. Allah ni Kiarabu. Unaona mfano Wakikuyu wanamuita Mungu nani? Kwa Kikuyu. Wewe ni kabila gani?
Mimi Mkisii.
Mkisii Mungu mnamuita nani?
Namuita Nyasaye.
Nyasaye. Sawa? Nyasaye ni Kikisii na Kikuyu pia. Kikuyu ni Ngai, eh?
Ngai Nyasaye Jaluo na Wakisii.
Kijaluo pia ni Nyasaye. Sawa? Hii Nyasaye ukiileta kwa Kiswahili inakuwa Mwenyezi Mungu, ukiipeleka kwa Kiarabu ni Allah. Tunakusudia aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa Kizungu God in capital, in small letters inakuwa ni other gods. Tumeelewana vizuri sana eh? So ndio hivyo. Sasa umenielewa? Nyasaye Kikisii, Kiswahili unakusudia aliyeumba mbingu na ardhi, ama kuna Nyasaye mwingine?
Hivyo kwa ufupi tuseme Waislamu wanatumia Qurani hii yenye inatoka kwa Waarabu.
Sio inatoka kwa Waarabu, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani 53 aya yake ya 2. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Ngapi ngapi baba?
53:2.
Unajua jamaa analeta mazushi mzushi hapa. Qur'ani 2 aya 53 2 kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
53:2. Naam.
hakupotea kwa ujinga wala hakukosa,
Kweli.
na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayasoma anayosema,
Wala hasemi. Hayakuwa haya anayoyasema ila
ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake. Amemfundisha malaika mwenye nguvu,
Naam.
mwenye uweza, na yeye huyo Jibrili.
Tulia, mpe. Haya ni ufunuo, revelation. Imekuja kwa mtume anaitwa Muhammadi kutoka kwa Mungu, anafundishwa na Jibril, Gabriel. Gabriel amepewa maneno afundishe mtume kwa njia ya wahi. Mtume sasa akapewa kitabu ambayo inaitwa Qur'ani.
Sasa mmesema Mtume Muhammad, si ndio?
Yes.
Muhammad kwa Kiswahili ni mtume gani?
Muhammad kwa Kiswahili.
Sasa turudi kwa Kiswahili, kwa Biblia.
Jina huwa haibadiliki. Muhammad haibadilikangi. Hata sisi jina iliyokuja kwetu sisi ni Muhammad, hatubadilishi. Mfano wewe, huyu mtoto wa Mariamu unamuita nani?
Mtoto wa Mariamu anaitwa Emmanuel.
Jina yake Emmanuel sio jina yake.
Yesu.
Yesu. Ukienda England uhubiri useme Yesu, watakuelewa? Kule wanamjua Jesus. Haitu Yesu. Ukienda England, ukienda USA wanamjua kwa jina ya Jesus. Yesu ni East Africa peke yake. Hata ukienda next country Somalia, jina Yesu hawajui. Ukienda kwa France hawajui jina Yesu. Yesu ni East Africa peke yake, ni jina iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Mnatafsiri majina ya watu, sisi hatutafsiri. Lao tungetafsiri tungemuita Modi, lakini hatutafsiri. Anaitwa Muhammad na Biblia imemtaja. Nikupe andiko, jina Muhammad ndani ya Biblia, utasilimu? Jina Muhammad ndani ya Biblia nikikupa utasilimu? Wewe hata Biblia uamini? Nyakati wa Kwanza 1:16, soma hiyo Biblia blue.
Nyakati wa Kwanza
1:16 anzia 15.
Haya.
Muhammad ndani ya Biblia ameitwa Muhammad. Hata 15 anzia.
16.
15 anzia. Jina Muhammad kwenye Biblia njoo ukatae. Tena.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa ndani ya Biblia zaidi ya maandiko 80. 80. Sehemu 80, ingawa wachungaji hawataki kuwafundisheni. Soma hiyo
Mambo ya Nyakati 1:15
1:15. Sikiliza listi ya majina ya watoto wa Ishmaeli.
inasema 1:16 ndio naanzia 15.
15.
Na Mavadi
Ametajwa mtoto wa kwanza Mwarvadi,
na Marki na Msini na Mwarvadi na Mwarvadi, imerudia mara pili baba, na Mwarvadi na Muhammadi
Mwarki, Msini. Endelea. Umeenda mambo yako. Hebu rudia andiko 15. Na Muharki na Msini, kisha kuna Mwarvadi, kisha kuna Msemari.
na Msini na Mwarvadi na Msemari na Muhammadi.
Mpe. Unaona huyo Muhammad ametajwa. Soma mwenyewe. Soma 16 uende ukaiona ukasilimu saa hii. Soma 16. Soma tukusikie. Asome mwenyewe mwalimu wewe. Usimsomee, acha asome mwenyewe. Soma hebu. Soma tukusikie.
Mahamad,
Anzia imeanza mwer.
Malvadi, Msemali,
Msemari si Msomali, Msemari.
Semali na Mahamadi.
Basi.
Lakini hapo wamesema Mahamadi, hawajasema Muhammad.
Hata Wakikuyu wanamuita Muhamadi, wanashindwa kutamka D.
Sema hiyo ni Biblia gani?
Hiyo yenu, tuseme nyingine.
Nimeuliza ni kifungu gani?
Hii ni Nyakati wa Kwanza 1:16 King James. Bible yote tafuta. Hii yote Kiswahili soma. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Aenda pale tukufundishe. Enda pale.
Ungevaa kufunga mrembo sana.
Haya. Hebu mpatie huyu aliyekuja kisha mara moja nizungumze na Waislamu. Mpe huyu.
Alafu Waislamu leteni kiti moja. Naona vikombe vimekuwa chache, viti zimekuwa chache.
Mpe huyu. Mpatie huyu Jordan.
Nani?
Huyu.
Jordan sawa.
Wote ni majordan eh? Mpe. Mpe, hebu mpatie.
Haya, nani amekuja kwanza?
Huyu.
Haya.
Yule, eh? Unasemaje baba, umekuja mbio sana.
Nimekuja, nilikuwa kuna swali ya kwanza mlikuwa mnabishania kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, na mimi nasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes.
Ukiingia katika kitabu cha Eric,
Unaitwa nani kwanza? Unaitwa nani Eric? Unatetea Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Tulia kidogo, usisonge mbele, tunaenda logic kwanza. Huyo naamini ni Mungu na wewe unaamini ni mwana wa Mungu. Mnaongelea Yesu gani?
Tunaongea Yesu katika kitabu cha Yohana 3:16, yeye ambaye ni mwana wa Mungu.
Ambaye ni mwana wa Mungu. Na huyu anasema hapana, ni Mungu.
Huyo mimi hapo ninakataa, sikubaliani na yeye.
Kwa hivyo unakataa Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo mtu akisema Yesu ni Mungu ni mrongo.
Na sasa ni urongo.
Sasa tumuulize. Mpe sasa, mpe sasa. Mpatie sasa. Tulia. Tulia. Wewe tulia Waislamu takbir. Takbir. Mpe huyu, mpatie.
Allahu Akbar.
Baba, huyu anasema wewe ni mrongo kwa kusema Yesu ni Mungu. Unasemaje?
Tutaenda kwa andiko.
Tunaenda kwa andiko.
Yes.
Huyu anasema wewe ni mrongo. Unayo andiko Yesu ni Mungu?
Yohana 1:18.
Mpe.
Yohana 1:18. Wewe umwambie jamani muongo naye anatoa haya. Na wewe unamwambia haya.
Sikiza andiko anaitoa sasa. Anasema Yesu ni Mungu, anatoa andiko. Soma hiyo 1:18.
Hii mambo ni ya Yohana 1:18 iseme Yesu ni Mungu
Huyu ni Mkristo, another version. Anaamini Yesu ni son of God, si Mungu. Huyu naye ni another version. Anaamini ni Mungu hasa.
kabisa.
Na wote ni Wakristo.
Allahu Akbar.
Soma hiyo 1:18.
Hiyo ndio shida baba, kuchanganyikiwa vibaya.
Soma hiyo.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Mpe. Mpatie. Tulia. Tulia kidogo, mpatie maiki.
Aya, shika.
Kwa hivyo umethibitisha Yesu ni Mungu. Anataka kuchukulia video.
Hata ajione kwa video, ajione kwa
Anataka tuone kwa video. Angalia, kwa hivyo hiyo ndio andiko yako ya kuonyesha Yesu ni Mungu.
Na siko mingi,
Hiyo ndio andiko yako, si ndio?
ndio hiyo.
Mpe tuulize ameelewa.
Haya, wewe umeelewa?
Huyu ametoa andiko.
Mimi nimeelewa Yohana 3:16.
Hii ingine hii uelewi. Hii huyu amesikiza, huyu ametoa mwalimu, msomaji, mwalimu ndio.
Yohana
Angalia baba, huyu ametoa andiko Yohana 1:18 inasema hakuna aliyemwona Mungu isipokuwa Mungu mwana pekee. Wachana simu.
Kwanza hiyo tunataka tusome tuelewe vile inasema, vile mnasema, alafu tuelewe na mimi niende ile ya Yohana 3:16.
Concentrate mimi. Kwa hivyo na yako ingine tofauti na ile.
Ni moja
Hii andiko huyu alitoa, unakubaliana nayo?
Kulingana na hiyo aya ninakubaliana, nikienda na hiyo ingine bado nitakubaliana nayo.
Kwa hivyo upingi yeye.
Simpingi kwa sababu iliandikwa.
Kwa hivyo unakubali Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Unanichanganya kwa sababu
Huyu anasema Yesu ni Mungu. Wewe unakubaliana na yeye au unakataa hiyo Yesu Mungu?
najua mimi nasoma Yohana 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Hiyo ndio.
Inamaanisha Mungu alimtoa mwanawe wa pekee acha ulimwenguni.
Kwa hivyo wewe unakufa na Yohana 3:16 na wewe unakufa na Yohana 1:18. Imani mbili tofauti. Huyu Yohana 1:18 amejenga imani yake Yesu ni Mungu. Na wewe umetoa Yohana 3:16 umejenga imani yako Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu Yohana anawachanganya. Huyu Yohana anasema, huyu Yohana, huyu ni Yohana huyo huyo.
Tuchanganye kwa sababu hiyo
Kwa andiko ya 1:18 anasema Yesu ni Mungu. Kwa andiko ya Yohana 3:16 anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu hiyo hiyo moja, si kitabu mbili. Kitabu ngapi?
silisoma hiyo basi ya Yohana 1:18.
Hiyo yako hatujakataa. Yako Yohana 3:16 Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Na huyu Yohana hiyo hiyo hakuenda 3:16, ameenda 1:18. Yesu ni Mungu. Yohana huyu mmoja.
Wapi imesema Yesu ni Mungu? Kwa sababu inasema hapa hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Kwa hivyo hiyo haisemi Yesu ni,
Mungu inasema Yesu ndiye alimfunua kwa sababu alitoka kwa Baba.
kwa hivyo haisemi Yesu ni Mungu hiyo andiko. Ngoja, haisemi Yesu ni Mungu.
Haijasema hapa, sijaona mahali imeandikwa.
Mpe sasa, mpe. Baba, hiyo andiko yako imekuwa rejected.
Rejected.
Amesema haisemi Yesu ni Mungu.
Haya.
Huyu anasema hiyo andiko aliyotoa ni null and void, ni hot air. Haiko, haisemi vile unasema.
Yohana 14:8.
Umebadilisha sasa.
Haya, aya nyingine.
Hiyo nyingine sasa. Hii Yohana 1:18 imekuwa null and void.
14:8. Nani?
Haiko, haisemi Yesu ni Mungu.
Pengine hii itasema Yesu ni Mungu.
Hebu hii sasa. Baba Eric, msikize, ametoa wengine.
10 Eric, Eric. Baba Eric, kwanza ungekaa huko. Eric, hebu kuja katikati hapo.
Eric hapo hebu.
Njoo hapo.
Eric huyu ametoa andiko lingine sasa.
Huyu jamaa anadandia simu yako.
Anasema
Hebu tulia hapo na wewe, macho ine.
aya msomee.
Saa hii ametoa 14:8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nilikuwa nimekuwepo pamoja nawe siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Naam.
Aliyeniona mimi
Sikiliza Eric, aliyeniona mimi.
amemwona Baba.
Hiyo ndo andiko ametoa, anasema aliyeniona mimi amemwona Baba, ndo andiko yake kuthibitisha Yesu ni Mungu. Mpe.
Sababu ya kumwambia hivyo kwa sababu Yesu alitoka kwa Baba.
Tulie.
Inamaanisha kwamba hakuna aliyemuona Baba.
Eric.
Ukiniona nimemuona Baba kwa sababu mimi nimetumwa kutoka kwa Baba.
Kwa hivyo hiyo andiko
Maandiko inasema hivyo.
haisemi, subiri. Hiyo andiko haisemi Yesu ni
Haisemi.
Mpe. Hiyo pia imekuwa null void. Tafuta ingine.
Wewe hiyo yako haifanyi kazi.
Mpatie tena. Huyu anasema hii andiko yako ya Yohana 14:8 haisemi Yesu ni Mungu. Kwa hivyo hiyo pia sio evidence. Uko na ingine? Uko na ingine apart from this?
Wacha tumalizane naye Tito 2:9.
Tito 2:9. Huyu kila andiko akileta inakuwa rejected.
Sasa mpaka kwa Tito sasa.
Sasa baba, sikiza, hii ndio evidence ya mwisho.
Wacha tuone Tito.
Tito 2:13.
Amesema Tito 2:9.
Tito 2:13 anasema.
Hiyo ndi yake. Ni ya yule, huyu yake 2:9.
Unasema Tito ngapi? Msomee 2:9.
Tito 2:9.
Aya, baba Eric, Eric, Bwana Eric.
2:9. Eric. Eric, Eric, walimu wako huko.
Eric. Tulia. Eric, huyu ametoa Tito 2:9.
Walimu wako hapa. Imepata Tito.
2:9, sikiliza hiyo.
Au ameruka sio ile. Oh, anataka 3:9.
3:9 msomee.
Inasema hii mambo ni ya, lakini
Eric, sikiliza vizuri, Tito 3:9.
Eric, hii unakanywa juu, hii inakukanya wewe.
Soma hiyo.
Wewe unasema Yesu si Mungu, shauri yako. Inasema lakini maswali ya upuzi,
Naam. Huyu sasa anasema maswali ya upuzi.
maswali ya upuzi.
Unamsikia Eric? Unaitwa mpuzi ujue.
Unaitwa wewe ni mpuzi.
Endelea.
Haya.
Huyu ndo ametoa andiko. Endelea.
Huyu ndio ametoa, anakuambia wewe ni mpuzi.
Huyu ndo ametoa, anakujibu wewe.
Anakuambia wewe ni mpuzi.
Endelea sasa.
Na inasema lakini maswali ya upuzi
Maswali ya upuzi.
ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana.
Mpe. Mpatie huyu aliyetoa andiko. Unamaanisha nini sasa hiyo?
Namaanisha kupingana mambo ya Yesu ni upuzi. Kwa hivyo Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, tuko na Mungu Baba, Mwana na Roho.
Wewe bila evidence hutaki ya maneno. Mpatie. Eric, unasikia maneno?
Hapo na hapo sasa mimi nimekubaliana na yeye kwa sababu mimi lile andiko liliandikwa, kuna maandiko inasema msitoe wala kupinga neno la Mungu.
Kweli.
Vile liliandikwa tulisoma hivyo na tuliamini hivyo.
Sasa kwa ufupi sasa sikiliza.
Kulingana na vile ninaamini hivyo na yeye vile anaamini ni hivyo, hakuna kupingana, nimekubaliana na yeye.
Hebu tulia kidogo. Huyu bwana ulipambana na evidence, alete evidence Yesu ni Mungu. Akatoa Yohana 1:18 ukasema haisemi Yesu ni Mungu. Akatoa Yohana 14:8 Yesu amesema aliyeniona mimi amemwona Mungu. Wewe ukasema hii sio evidence. Alipoona unakataa evidence zake kwa sababu ni shallow, sio tangible, akasema hiyo maneno ni ya upuzi na sitaki. Unasikia maneno? Ndio kawaida ya mtu anaamini imani isiyokuwa na maandiko. Imani ambayo haitokani na maandiko anaitwa upuzi. Hii ni kufundishana, sio upuzi.
Sasa
Ngoja, si mabishano. Sasa mimi nataka nikuambie ukweli sasa. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Yesu ni mwanadamu.
hapo sasa mimi nakataa kwa sababu mimi naenda vile andiko limesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Tulia, tulia, tulia.
Hiyo ingine maswali vile tumeenda kwa andiko imesema tusipingane, mimi nitakuja hapo kwa
Tulieni. Hebu kidogo, Eric tulia. Eric tulia. Wakati nimesema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mwanadamu, ungeniambia nitoe evidence, sawa? Mimi hiyo ni maneno yangu.
kuitwa mwana wa Adamu ni kwa sababu alikuja akazaliwa kwa mwana wa damu, ndio maana akaitwa mwana wa Adamu.
Hebu nisikize nimalize. Nisikize nimalize. Wewe ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu.
Mungu ni mwanadamu.
Mungu sio mwanadamu.
Yesu akiwa ni mwanadamu, kwa hivyo yeye si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu lakini alizaliwa na mwanadamu.
Sijasema ni mwana wa Mungu wala siko Mungu. Mimi nasema Yesu si Mungu kwa sababu ni mwanadamu. Nitoe andiko Yesu ni mwanadamu?
Yes, yes.
Yesu, nitoe andiko ni mwanadamu?
Yesu alizaliwa na mwanadamu, sio mwana.
Sijasema amezaliwa na nani. Mimi nasema Yesu ni mwanadamu. Nitoe andiko? Mimi kwa Biblia mimi nitoe?
Kwa Biblia ama kwa nini? Hebu
Wakristo nitoe nisitoe? Yesu ni mwanadamu, nitoe nisitoe? Tito 2:5 ndo nafokea.
Mambo ya Tito, Timotheo 2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Natoa Timotheo 2:5. Sikilizeni sasa. Sikilizeni, kwa sababu Mungu ni ngapi?
ni mmoja, mmoja, na mpatanishi
Mungu ni ngapi?
Na wanadamu ni ngapi?
Ni moja.
Ni ngapi?
Mmoja.
Endelea.
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Ni nani? Anaitwa nani? Yesu. Kumbe mpatanishi kati ya binadamu na Mungu ni mtu mmoja, na huyo ni mwanadamu anaitwa Kristo Yesu.
Yesu
Mpe hii andiko Mungu anatupatia information kubwa sana. Anasema yeye ni ngapi? Yeye Mungu.
yeye ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
ni Yesu, ni yeye ni mmoja.
Ni mmoja. Huyo title yake ameitwa nani? Ameitwa nani?
Mpatanishi
Huyu mpatanishi Mungu anasema anaitwa nani?
ni Yesu Kristo,
Title yake?
mwanadamu.
Kumbe mpatanishi kati ya Mungu na binadamu si Mungu, subiri, si Mungu, si mwana wa Mungu, ni
Yesu, Yesu Kristo mwana wa Adamu.
nasema rudia andiko ati mwana wa Adamu. Soma hapo.
Wacha kukataa, fungua yako ya Biblia.
Rudia.
Haya uone na macho yako.
Mpatanishi kati ya Mungu na binadamu ni mwanadamu Kristo Yesu. Title yake mwanadamu, human being. He is not God, he is not son of God, he is not next to God, he is not father to God.
Nilikuwa nasoma open.
Soma hiyo.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja, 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 na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu
Kwa sababu Mungu ni ngapi? Mungu ni ngapi? Endelea. Mpatanishi ni ngapi? Moja. Nani? Nani? Unaona sasa? Kumbe Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mwanadamu.
damu.
Waislamu, takbir, takbir, short and clear.
Allahu Akbar.
Yesu ni mwanadamu, tena ni mtu. 8:40 namalizia na hiyo andiko.
Inasema
8:40 mnatafuta kuniua.
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu
mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye niliyoambia iliyo kweli, niliyoyasikia kwa Mungu,
Kumbe Yesu ni mtu, amesikia maneno kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yeye si Mungu, si mwanadamu, si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mwanadamu mtu.
Yeye mwanadamu.
Waislamu, takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.